Amani na salama tena, mwana wa Mungu. Ni wakati mwingine tena twende tukaangalie aina tatu za marafiki ambao tuko nao au nyanja tatu za marafiki tunaokuwa nao. Neno la Mungu kwa habari ya marafiki limesema ya kwamba mwenye haki huchagua rafiki zake kwa uangalifu. Hivyo ni vema sisi pia tukaangalia na kuwa waangalifu tunapokuwa na marafiki zetu. Aina tatu au nyanja tatu za marafiki ambao kwa kawaida tunakuwa nao ni kama zifuatazo. Aina ya kwanza tuna hawa wanaitwa sympathetic friends au marafiki wanaoweza kukuonea huruma. Wakati mwingine katika kundi kubwa la wale marafiki unaweza kuwa na rafiki ambaye ukipata changamoto hatafurahia shida yako kwa kuwa ni rafiki yako. Atakuja, atakwambia pole, tuko pamoja, na yeye konseni yake au mipaka yake ya urafiki na wewe ndipo inapoishia kwa kukuambia neno pole, tuko pamoja, basi. Kwa huyo ni rafiki au ni aina moja ya kundi la marafiki. Kuna kundi lingine la marafiki ambao ni empathy, wanajisikia, wanahisi zile hisia zako, wanakuwa na empathy na wewe. Kwa hiyo unapokuwa umepata shida au unapokuwa umepata jambo jema, daima marafiki wa aina hii ya pili ambao ni empathetic friends ni wale ambao watakuja na kujihusisha kutaka kujua hisia zako zimeumia vipi au hisia zako umefurahia vipi kulingana na ile changamoto au jambo jema ulilolipata. Marafiki hawa mara nyingi watakuwa na muda wa kusikiliza, kutaka kujua kama ni changamoto unapitia nini hasa kwa undani, au ni kama jambo jema ambalo umelipata ulifanyaje fanyaje mpaka ukafikia huko. Hivyo marafiki hawa huwa ni wale ambao wana muda na nafasi ya kutaka kukusikiliza, wa kutaka kukusikia, na wanao uwezo pia wa kukushauri wewe kama una shida fulani uweze kutoka, au kama umepata jambo jema fulani basi uweze kulitunza. Hili ni kundi la pili la marafiki. Lakini kuna kundi la tatu la marafiki ambao hawa ni wale compassion friends. Ni wale marafiki ambao wanao uwezo wa kukuonea huruma na kutenda jambo fulani ili kuhakikisha kama ni hilo tatizo au una changamoto hiyo uweze kuishinda. Kwa hawa ni wale marafiki ambao wakitambua una shida fulani watakuonea huruma na watafanya kila jitihada kwa kadri ya uwezo wao za kivitendo, sio maneno tu, za kivitendo, ili kuhakikisha umetoka kwenye changamoto hiyo. Kwa hivyo unapowajua marafiki hawa katika haya makundi matatu, pia ni vyema ukajua unaweza kuishi nao vipi. Usije ukaanza kumlazimisha sympathetic friend, rafiki ambaye yeye mwisho wake ni kukuambia tuko pamoja, ukaanza kulazimisha aweze kukufanyia jambo fulani kama compassion friend ili uweze kutoka kwenye hiyo changamoto, urafiki wenu utapata shida. Ni vyema ukajua kabisa kwamba mipaka ya rafiki yangu huyu inaishia kwenye kundi gani. Je, ni lile kundi la kwanza tu rafiki huyu akishaniambia kwamba tuko pamoja, au ni yule ambaye rafiki atakuja kunipa ushauri tu, au ni yule rafiki ambaye atakuja kutatua ile shida yangu? Ukishajua ile mipaka ya urafiki wenu, hautaweza kumchukia kila rafiki katika kundi lake, bali utampokea kwa moyo wa shukurani na ndani ya moyo wako utampa ile nafasi yako. Kwa hivyo basi, tunapokuwa na hawa marafiki zetu ni vyema tukawatambua, ili hii itakusaidia hata wewe binafsi unapoamua kuwa na urafiki na mtu. Kwa kuzingatia vigezo mbalimbali, utaweza kabisa kuweka mipaka, ujue kwamba rafiki huyu ananifaa mimi kuwa rafiki yangu kwenye kundi gani. Je, ni rafiki ambaye naweza kuongea naye akanishauri au nikamshauri? Je, ni rafiki ambaye inatosha tu kuambiana pole, au ni rafiki ambaye inatosha kwenda ndani na kuhakikisha ya kwamba kama ana tatizo au ana changamoto, changamoto hiyo imekwisha. Mwenye uamuzi wa kuchagua marafiki ni wewe. Ingawa watu wengine wanaweza pia wakapenda kuwa rafiki zako na hivyo wakaamua kuja kwako karibu na kutaka kuwa marafiki zako. Endapo utaona unataka kujenga urafiki na mtu, ni lazima kuna mambo ya kuzingatia. Kwanza, ni lazima ujue ni kwa nini unataka kuwa rafiki na huyo mtu au huyo mtu anayekuja kwako, yeye anataka nini kutoka kwako. Ukishatambua hilo, litakusaidia wewe kujua huyu mtu ninaweza kuwa rafiki naye na katika urafiki wetu nitamweka kwenye kundi gani. Kitu kingine cha kuangalia unapotaka kuwa na urafiki na mtu, lazima uangalie interest zako na za kwake, mnafanana au hamfanani. Malengo yake na malengo yako yanafanana au hayafanani. Ukisha kutambua kwamba mnafanana au hamfanani na hivyo umeamua kuwa rafiki naye, angalia pia tabia zake, mienendo yake, malengo yake ni yapi, na hivyo utaweza kujua ni katika kundi gani unaweza kumweka mtu huyu na hivyo akaweza kuwa rafiki yako. Mara nyingi watu wengi kwa sababu ya intention zao kwenye urafiki wanaweza wakajikuta wanamweka mtu kwenye kundi la urafiki ambalo hastahili kuwa, na hapo ndipo changamoto zinapokuwa zinatokea. Kwa hiyo ni vyema kuwa makini sana kujua kwamba huyu rafiki yangu ninapaswa kumweka katika kundi gani, mipaka yetu ya urafiki inatakiwa iweje. Wakati mwingine tumekuwa na changamoto ya watu kuona kwamba rafiki yake labda amekuwa ni rafiki mnafiki, lakini kumbe shida ilikuwa ni kwamba mtu huyo hakujua kama rafiki yake ni rafiki ambaye yuko kwenye kundi gani. Kutokujua kwamba urafiki wenu uko kwenye makundi gani ndiko kunakuja kuleta changamoto wakati mtu mwingine anakuwa na matarajio makubwa kutoka kwa rafiki yake, labda yeye anaishi na rafiki ambaye anamzania ya kwamba ni kundi la tatu la urafiki, yani wale compassionate friend wenye uwezo wa kuhurumia na kutenda. Kumbe mwenzie kamweka kwenye grupu lile la kwanza, lile ambalo linaishia tu kuonea huruma na kusema tuko pamoja, pole. Kwa hiyo kujua waziwazi kwamba urafiki wako na mtu fulani uko kwenye kundi gani itakusaidia sana kutunza urafiki wenu na hivyo kufurahia urafiki wote katika kila kundi. Kwa maana katika kila kundi lina ubora wake na lina uhitaji wake kwako. Changamoto ni kutokujua kwamba urafiki wako baina ya mtu na baina ya wewe na rafiki yako unaokaa kwenye kundi gani. Hii ndio inakuja kuwa changamoto kubwa ambayo unapaswa kuifanyia kazi. Ni vyema ukajua na ukawa na uhakika. Ijapokuwa urafiki unaweza kukua. Mara nyingi urafiki unakua kutoka kwenye kundi moja kwenda kwenye kundi jingine. Na hivyo ni vyema kuruhusu pia urafiki wenu ukakua taratibu kutoka kwenye kundi moja kwenda kwenye kundi lingine, kuliko kulazimisha urafiki huo ukawa kwenye kundi lingine wakati kabisa unafahamu urafiki wenu uko kwenye kundi lingine. Nikutakie amani na salama, nikutakie hekima ya kuwajua marafiki zako, kuwaweka kwenye makundi sahihi na hivyo kufurahia urafiki wako. Zaidi sana, Mungu atujalie hekima ya kukuza urafiki wetu kutoka kwenye kundi moja kwenda kwenye kundi lingine na hivyo kuendelea kufurahia urafiki tulionao. Basi nikualike kushare, kucomment na kusubscribe. Bye.